Pia bila shaka wewe unayetazama ni mzima wa afya njema, hivyo vile ambavyo nakuona naona ni mzima wa afya njema. Lakini pia niko na dada ambaye kama vile ambavyo kabla hajaokoka amepitia mambo mengi sana, lakini baada ya hapo alivyomjua Yesu basi mambo amekuwa safi mpaka sasa unamwona amependeza. Mambo vipi?
Mambo poa, kwema kabisa, niko poa.
Kwema kabisa? Uko poa? Sawa, jina langu naitwa BM. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Sara Lucas
Sala Lucas.
toka Mwanza, Sengerema Nyehunge.
Watu hawakusikia, ongeza sauti kidogo. Unaitwa?
Naitwa Sara Lucas natoka Mwanza Nyehunge.
Ndio. Okay, sawa. Tumeona vile ambavyo umeelezea kuhusiana na vile ambavyo maisha yanavyokuwa magumu. Unajua kuna akili nyingine unawaza kwamba ngoja twende kwa waganga, lakini baada ya hapo pia amekuja kugundua ukweli kwamba kumbe huku sio, na baada ya hapo akaamua kutoka huko na amekuja kwa Yesu. Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaenda kwa waganga? Labda nini ambacho ulipitia zaidi na ukaona hapana, ngoja niende kwa Mungu?
Hakikisha halikupiti.
Gwaje.
Nimehangaika sana, nikapita, yani nikaona kwamba hivi waganga hawa wananilia hela tu, nitamaliza hela mwishopo, nikaona tu niende nikaokoke na mimi nikawe kama watu wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi nimeshaokoka, nimeona mwili wangu umekaa vizuri. Mtoto wangu tumboni alikuwa anachezi, sasa hivi anacheza kama kawaida tu. Mume wangu tulikuwa tunazozana mara kwa mara, siku hizi tunaishi vizuri tu.
Ndio.
Napenda sana kumshukuru Mungu, amenifanya mimi nimekuwa mzuri, yaani hadi watu wanapenda kuniangalia.
Hebu mshauri mtu ambaye naye alikuwa anaenda kwa waganga kama vile ambavyo ulikuwa unaenda, lakini umegundua njia sahihi. Hebu mshauri na huyu pia ambaye anakutazama ili apite njia sahihi. Karibu sana.
Napenda sana na mimi kuwashauri wenzangu ambao wanaenda kwa waganga, wamuamini Mungu, waende wakaokoke kama nilivyookoka mimi.
Ndio. Yes.
Waganga wenyewe wanawalia hela, hata mafanikio hakuna. Yaani naomba tu waokoke, wamuamini Mungu. Mungu ni mmoja. Ndio Mungu anaendelea, anaona yeye Mungu ndo maombi yote kwake kwa Mungu.
Ni kitu gani ambacho cha mganga ambaye alifanya ukachukia sana ukasema kweli uongo upo jamani? Nimetoa hela kwa ajili ya kutegemea kitu fulani alafu mwisho wa siku hamna kitu nilichopata. Karibu sana.
Mimi bwana niliona kwamba mganga ananilia hela tu, nikaona kwamba niachome tu hata mavitu yake ili niokoke na mimi nipate hela kama wengine.
Ndio.
Nikaja kanisani nikaokoka, nikaomba, nikaombewa, yakakemewa, yakachomwa yote mavitu yote ya mganga. Mganga mwenyewe hadi sasa hivi akanipigia simu anaumwa, hajitambui kwa ajili ya maombi.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu alivyonifanya na mimi nikaokoka kama watu wengine. Asanteni sana.
Ni jambo zuri kabisa vile ambavyo mpenzi mtazamaji unatazama kwamba kuna yale maisha unaona kwamba hapa sasa pamekuwa hivi, na unashawishika ikiwa kama hujaokoka vizuri na unaenda sehemu za waganga, lakini amekuwa ni mtu wa kitofauti vile ambavyo alivyokuja na mpaka sasa unamuona. Watu wanasemaga kwa Yesu kuna raha jamani. Hebu tabasamu kwanza kidogo akuone.
Nasema kwa Yesu kuna raha jamani.
Ndio.
Muona mimi nimeshakuwa mtu mzuri. Natamani tu yani niwe na yani kila siku yani niwe naomba kila siku. Sitamani wala hata uniambie mambo ya waganga. Sitaki tena, sitaki kabisa. Yaani niambie tu kuhusu maombi ndo Mungu wangu.
Ni jambo zuri sana.
Ndo jambo zuri sana, Mungu mmoja, kwa sababu naona waganga hawa wanaharibu kila kitu.
Ndio.
Wanakutoa kwenye njia za maisha, wanakuweka msongamano mbaya tu.
Ndio. Mbaya sana.
Nani naomba tu Mungu, we kama hujaokoka, nenda ukaokoke, upate vingi kwa Mungu.
Niite BM kama vile ambavyo tumepata mazuri sana kutoka kwa dada ambaye pia vile ambavyo alipita sehemu ambayo sio, lakini Mungu akamtoa huko na akamweka sehemu sahihi. Ametangaza kwamba kwa Yesu kuna raha, sasa hivi yuko safi na utazidi kumuona akiwa ametabasamu. Hebu wafanyie hii namna hii, alafu ambie sasa hivi nadunda tu kwa Yesu.
Sasa hivi nadunda tu kwa Yesu.
Hawajasikia bwana.
Sasa hivi nadunda tu kwa Yesu.
Sawa, nashukuru sana.